Change your life, change your life, change your life. He's got Jehovah. Mm. Hallelujah. Yeah. I trust you, Lord. Hey. Mungu wangu anaweza.
Sura ya 10. Luka sura ya 10. Maneno ambayo tutakayokuwa tunazungumzia utaanza kuyasoma kuanzia mstari wa 25 mpaka umalize hiyo sura mstari wa 42. Lakini kwa kukatiza, ningetaka tutaanza kusoma, utaanzia 25, lakini ningetaka tuanzie mstari wa 38 tumalize 42, ili utaunganisha hayo mengine yote ili uweze kuelewa kile ambacho kinazungumziwa hapa. So Luka sura ya 10 mstari wa 38 tunaanza kusoma. Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aliyeitwa Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akishughulika na kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, hauoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Mstari wa 41, Bwana akajibu akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Wapendwa, hadithi hiyo au habari hiyo kila mmoja wetu tumewahi kusoma habari ya Yesu na Martha na dada yake Mary. Tumewahi kusoma mara nyingi. Hata wakati mwingine tukianza kusoma hivyo unaanza kushangaa, sasa hii tena vitu tu rahisi rahisi hivi vya Sunday school. Ni neno la Mungu. Iwe unalijua sana au haulijui sana, bado linabaki kuwa neno la Mungu. Na mchana wa leo tunataka kuchukua dakika chache kuweza kuangalia kile ambacho Yesu anazungumzia mahali hapa. Asubuhi ya leo nilikuwa nikizungumzia habari wa ibada ya kwanza, nilikuwa nazungumzia habari kuhusu kuchagua na kufanya mambo yanayotakiwa kwanza, au kuweka mambo katika nafasi yake, kufanya mambo ya kwanza kuwa ya kwanza. Na tukajifunza asubuhi ya kwamba wakati mwingine tumefanya mambo ya mwisho badala ya kuwa ya kwanza. Tumeanza na mambo ambayo yangelikuwa ya mwisho, na tumefanya mambo ambayo si yetu, mambo ambayo Mungu angeliyafanya, na matokeo imekuwa ya kwamba hatujafaulu kwa sababu hatukushughulikia mambo yale ambayo tulihitaji kushughulikia kwanza. Katika sehemu hii ambayo nimesema usome mistari hiyo ya kwanza, inazungumzia kuhusu Msamaria mwema. Mnajua hadithi ya Msamaria mwema sana. Utasoma hiyo uiunganishe pamoja na hii hadithi ya Martha na dada yake.
Kuna somo kubwa ambalo tunajifunza hapa. Kwa hivyo katika sehemu hii tunajifunza mambo kadha wa kadha hapa ambayo ningetaka Mungu atusaidie mchana wa leo kuyaona. Ukiangalia hiyo hadithi ya kwanza, Yesu anazungumzia kuhusu watu kadhaa. Anazungumzia kuhusu Mlawi, anazungumzia kuhusu Msamaria, anazungumzia kuhusu pia mtu aliyepigwa na wakora. Na Yesu anataja mambo kuwahusu watu hao. Jamaa wengine walimpita yule mtu aliyekuwa amejeruhiwa, hawakumshughulikia kabisa na wakaenda zao. Lakini kuna mtu mmoja aliyeona mtu akiwa na hitaji, naye akaamua kwamba aachane na shughuli zake na aweze kumsaidia. Na mnajua vile alivyofanya, akampeleka hospitali, akahudumiwa na kulipa gharama. Yesu akauliza wasikilizaji wake ya kwamba kati ya hawa watu wengine wote plus huyu aliyemhudumia mtu, yule mtu aliyekuwa na hitaji, jirani yake ni nani kati ya hawa watu? Wasikilizaji wa Yesu wakajibu mara moja, ni huyo mtu aliyesaidia mwenye hitaji. Huyo ndiye anaweza kuwa jirani kwa sababu alimfanyia wema. Katika hadithi ya pili tunaona pia watu wawili wanachagua kufanya mambo. Mmoja anaitwa Martha, anamkaribisha Yesu nyumbani kwao. Inaonekana Martha alikuwa ndiye msichana mkubwa, na Mariamu akawa pia yuko, na wote wawili walifanya mambo tofauti. Kuna mmoja alimkaribisha Yesu kwake, Martha, na pia mbali na kumkaribisha akafanya vile ambavyo watu huwa tunafanya. Mtu akikukaribisha nyumbani kwake huwa anakushughulikia pia, akupe chakula, akupe kinywaji, akutulize, ukae vizuri. Martha akafanya hiyo shughuli, akaenda kushughulika. Lakini tunaambiwa pia Mariamu akaamua kuketi tu pale miguuni pa Yesu na kumsikiza Yesu na kumuentertain. Ndio hivyo tunasemaga kumpa maneno machache, kumwambia pole na safari, na mwingine ameenda jikoni kuhakikisha mambo yanaenda. Sasa Yesu akiwa pale, Martha anakuja na complain, anasema ya kwamba Yesu, mbona unaketi hapa na msichana, na msichana kazi yake ni jikoni? Mbona unaketi na huyu na tena unajua mimi niko kushughulika kule jikoni, mbona umemwacha huyu akae hapa? Inatakiwa ajiunge pamoja naye. Unajua, tungeshangaa kwa nini alikuwa analalamika, lakini alieleza ukweli ni kwa nini alikuwa analalamika. Akasema, nimeachiwa kazi, mwambie huyu msichana aje pia kunisaidia kazi. Yesu akamwambia, nimeona unashughulika, nimeona unashughulika na mambo mengi, lakini kuna jambo moja ambalo linalohitajika. Si mengi hayo unayoyafanya, lakini kuna moja linahitajika. Na huyu dada yako amechagua fungu lililo bora, kuketi na kusikiliza. Nimesema ya kwamba hadithi hii unaweza kuiona ni ya kawaida, lakini ina mafunzo makubwa ama funzo kubwa kwa Wakristo tunaoishi leo. Mara kwa mara, wapendwa, hata katika maisha yetu ya sasa, watu wengi huwa tunazingatia sana katika kutenda mambo, kufanya mambo. Tungetaka sana tufanye mambo, hata katika mambo ya Ukristo na mambo ya kiroho.
Tumeweza kudhamini sana yale ambayo tunafanya. Tumeweza kudhamini sana utendaji wa mambo. Ukiuliza mtu leo, wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo, atasema ndio. Unajuaje wewe ni Mkristo? Atakupa orodha ya mambo ambayo huwa anatenda ya kuthibitisha ya kwamba yeye ni Mkristo. Ukimuuliza mtu, je, unampenda Yesu? Atakuambia yale ambayo anafanya. Mimi huwa naenda church, na church mimi siendi tu kukaa. Church mimi naimbaga. Church mimi huwa ninafanya kitu kwa kanisa. Church mimi huwa ninahusika katika matoleo. Huwa nafanya hii na hii. Kwa hivyo Wakristo hata leo hii huwa tunajali sana kuhusu mambo ambayo ni ya kufanya, na hata tumeweza kudhani ya kwamba yale ambayo tunayofanya ndiyo ambayo yatatupa uzima wa milele. Watu wengi tumedhamini yale mambo ambayo tunayofanya, lakini Yesu akasema kufanya mambo si mbaya, lakini lazima tufanye mambo ya kwanza kwanza. Lazima tukaweke priorities zetu sawa. Lazima tufanye mambo ya kwanza kwanza. Ndio Yesu akamwambia ama akaeleza watu akawaambia kile ambacho wale wapendwa walimwacha mtu hapo njiani wakienda kufanya kilikuwa ni kizuri. Mlawi alimwacha mtu barabarani kwa sababu alikuwa anaenda wapi? Anaenda kwa ibada na amechelewa. Ameenda kuendesha ibada, ameenda kuomba Mungu, akamwacha mtu barabarani. Kwa hivyo ni nini ambacho kilikuwa kinatendeka hapa? Alizingatia matendo yake ambayo anayofanya kuwa ndiyo yanampa kibali mbele za Mungu. Acha mabaya, sheria 10 za Mungu, acha, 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 acha yale tunayotenda. Hayo ndio mambo ambayo tunazingatia sana hata katika nyakati zetu. Wengi huwa tunaona kwamba yale ambayo tunayofanya ndiyo yanatufungulia mlango katika mambo ya kiroho. Hebu tuangalie Luka 18 mstari wa 18. Kitabu cha Luka 18 mstari wa 18, Biblia inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Unaona, huyu mtu alikuwa concerned sana na kile ambacho anatakiwa kufanya. Akauliza Yesu, mimi nifanye nini ili nikaweze kurithi uzima wa milele? Wapendwa, uzima wa milele hatuurithi kwa sababu ya kile tunachofanya au kile ambacho tumefanya. Mbele za Mungu hatutastahili kwa sababu ya kile tunachofanya. Na nataka ushike ukweli huu, kwa sababu ukweli huu uko katika kitabu cha Waefeso sura ya pili, Waefeso sura ya pili mstari wa 8, Ephesians chapter 2 verse 8. Maandiko yanatuambia nini? Yanatuambia vizuri ya kwamba mstari wa 8 unasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, na ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaona wapendwa, hatupati kibali mbele za Mungu kwa sababu ya yale tunayotenda. Ijapo huwa tunajishughulisha sana na matendo yetu, tunajishughulisha sana na mambo ambayo tunamfanyia Mungu, lakini kupata kibali mbele za Mungu hatupati kwa sababu ya kile tunafanya, lakini tunapata kibali kwa neema Kwa sababu ya hali yetu. Haleluya! Ni kwa sababu ya hali yetu. Kitabu kile cha Waefeso kinatuambia tunapata kibali kwa sababu ya vile tulivyo ndani yetu. Tunaokolewa kwa neema ya Mungu na ni kipawa cha Mungu. Tunafanywa wana wa Mungu kwa neema. Kwa hivyo twakubalika kwa vile tulivyo, kwa vile tumefanyika, na wala si kwa sababu ya kile tumefanya. Unaangalia, unaona wale waliompita mtu njiani walikuwa wamefanya mambo ambayo si mabaya, mema pia. Walikuwa na nia nzuri kwa ajili ya mambo ya Mungu. Lakini Yesu anasema kuna mmoja aliamua kuacha kufanya mambo ili awe baraka. Si hata kile alichofanya ndicho cha muhimu hapo, lakini vile alivyokuwa. Biblia inasema aliingiwa na huruma, aliingiwa na moyo wa huruma. Kile alichotenda kilisababishwa na huruma na hali yake ya ndani. Mungu hajali kile ambacho huwa tunafanya, lakini anajali hali ya mioyo yetu vile ilivyo. Unaweza kufanya mema, unaweza kuchukua muda wako ukahusika katika mambo mema, lakini je, hali yako ni ipi? Je, wewe umekubalika na Mungu anapokuona katika hali yako, au akitazama matendo yako yanakuwa tofauti na vile ulivyo? So hatupati kibali ya kuwa mbele za Mungu na kuwa mbinguni kwa sababu ya kufanya, lakini tunapata kibali ya kuwa mbele za Mungu kutokana na kile tumepokea na kikatufanya kuwa. Tunakubalika na Mungu kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo tumepewa na ikatufanya kuwa watu fulani. Kile ambacho nataka uangalia hapo, Yesu alifundisha jambo hili akimwambia Martha ya kwamba wewe unajaribu kupata kibali kwangu kwa sababu ya kunifanyia mambo ambayo ni sawa. Unipe chai nikupongeze, unitengenezee sausage nifurahie, nikubariki, unipe kitu nisikie sawa, wewe umenikaribisha. Lakini huyu dada yako ndiyo angetaka pengine kunipa jambo, lakini kwake kile ambacho ni cha muhimu ni kusikia kile ambacho nimekuja nacho, kupokea kile ambacho nimeleta. Ndiyo anataka kunihudumia, ndiyo anataka kunisaidia, lakini la muhimu kwake ni kwamba angetaka kupokea kitu kutoka kwangu kimfanye kuwa mtu fulani. Kwa hiyo Mariamu kama angetoka mbele ya Yesu baada ya kutengenezwa, kusikia maneno ya uzima, kurekebishwa roho yake, angeenda jikoni akiwa na moyo safi na moyo wa shukurani na moyo wa sifa katika kumhudumia Bwana Yesu. Lakini angalia huyu dada ambaye aliona kwamba atapata kibali kwa sababu ya kuenda kufanya jambo. Nini kinatokea? Anatoka huko na malalamiko. By the way, nani alikuwa amemtuma kwenda jikoni? Hakuna, ni yeye mwenyewe. Lakini kwa nini analalamika? Ni kwa sababu hali yake, roho yake ilikuwa inataka kumfanyia Mungu ama kumfanyia Yesu jambo ili akubalike. Na alipokuwa akienda, roho yake ilikuwa bado haijashughulikiwa. Bado ana roho ya wivu, bado ana roho ya chuki na roho ya sijui ni madharau, kwa sababu huyu ni mtoto mdogo, msichana mdogo, na msichana mkubwa ndiye anaenda jikoni na msichana mdogo ndiye Keti na wageni hapa. Nafikiri alimwa Yesu, huyu Martha alimwambia Yesu, hata wewe si mgeni mzuri, unafunza watoto tabia mbaya. Unakubali namna gani mtoto msichana kukaa hapo akikusikiliza? Kwani una ajenda gani na yeye? Unaona mawazo aliyokuwa nayo. Mawazo yake haikuwa na haja ya kupokea chochote kutoka kwa Yesu. Haja yake aliona kama kwamba atampa Yesu kitu ndio apokee sifa. Lakini Mariamu akasema ya kwamba before mimi nipeane kitu, ningetaka nipokee, ndio wakati nikipeana roho yangu iwe imepokea kitu kutoka kwa Yesu. Na hii ndio kitu ambacho Wakristo tunakosea mara kwa mara. Tunapomkaribia Yesu, mara nyingi tumeona ni kama ya kwamba kuna kitu tunaenda kumpa Yesu. Tunataka tumpendeze Yesu, tunataka tumfanyie jambo afurahi. Ukiimba ungetaka umuimbie Yesu afurahi. Ukitoa sadaka yako ungetaka utolee Yesu afurahi. Na unasahau kwamba, wapendwa, kile ambacho Yesu amekuja kutafuta si kitu kutoka kwako, lakini Yesu amekuja kutafuta kukubadilisha wewe, kukufanya kuwa kiumbe kipya, kukufanya wewe kuwa mtu aliye bora, ili kile utakachofanya ufanye kama kwamba unamfanyia Mungu, ili kile utakachokuwa ukifanya hautafanya kama kwamba ni mzigo, utafanya kwa sababu hivyo ndivyo ulivyo. Angalia kwa mfano, kama kweli Martha angelikuwa amesikia neno la Kristo la kumbadilisha, la kumwambia kwamba ukitumika hautumikii watu, lakini unamtumikia Mungu, na unapotumika haupotezi, ni wewe unafaidika, kwa sababu kile unachopanda ndicho unavuna. Kama angelikuwa amefundishwa hivyo, hangerudi kulalamika kwa sababu dada yake hajakuja jikoni. By the way, hata angefikiria mambo ya dada yake, angefanya kwa furaha akijua ya kwamba I'm doing it unto the Lord, na ninafanya ili kwamba Bwana apokee utukufu na mimi nikaweze kubarikiwa. Lakini unaona vile huwa tunafanya hata kanisani, unakuja unaangalia, mbona nani hajafanya, mimi ndio nafanya peke yangu? Mbona nani hajafanya lile? Kwa nini? Kwani ni mimi peke yangu nafanya? Unajawa na malalamiko kwa sababu haujabadilishwa wewe ili uanze kutumika kama chombo kitakachomletea Bwana sifa. Na ndio Yesu akamwambia Martha, wewe unajishughulisha na mambo mengi, lakini kuna kitu kimoja ambacho unahitaji kufanya. Ni wewe kuachana na mashughuli zako, upokee kutoka kwangu. Ukipokea kutoka kwangu na uende kutumika, utatumika na utumishi wako utakuletea baraka. Bwana asifiwe. Wale wapendwa ambao walipita mtu kwa njia, roho zao zilikuwa hazijabadilika. Kwa hivyo waliona ni mzigo kufanya nini? Kuserve others. Waliona it is a waste of time. Lakini mtu ambaye ana Yesu, amefanyika mwana wa Mungu, anakuwa kama vile Yesu alikuja kutumika hapa duniani. Yesu hakukuja ili kwamba apewe chochote. Yesu mateso aliyoteseka hakuteseka ili kwamba ati apate kitu. Hakuteseka ili hata asifiwe na watu. Biblia inasema alikuja kufanya hivyo ili sisi tupate nafasi ya kufanyika wana wa Mungu na tukarithi uzima wa milele. Kwa hivyo alikuja ili sisi tupate. Na hii ndio roho ambayo Kristo angetaka tuwe nayo. Kwa hivyo niko kuzungumzia kuhusu kuishi kama Kristo alivyoishi hapa duniani. Ndicho kitu Mungu ametutakia. Maisha yale ambayo hayatafuti kitu, maisha ambayo hayatafuti kupata riziki yoyote. Kuna mambo mengi yalifanya wale watu waliokuwa wanapita mtu njiani wakapita.
Jambo la kwanza pengine ilikuwa hawamjui. Kwa hivyo kusaidia mtu ambaye humjui inakupa faida gani? Wakajipitia. Wengine wakawa wanasema pengine kusaidia huyu mtu itaniletea hasara kwa mipango na shughuli ambazo naenda kufanya. Kusaidia huyu mtu pengine itahitaji pesa, gharama za kulipia hospitali na hata gharama ya kumbeba. Watu wakaona wanapoteza. Lakini Biblia inasema Msamaria, kwanza inamtaja Msamaria. Kwa nini? Wasamaria na Wayahudi walikuwa na uhasama kiwango ya kwamba hawakuwa wanapendana kabisa na walikuwa hawasikizani kabisa, walikuwa wako katika vita kila wakati. Wasamaria ni Wayahudi nusu na watu wa mataifa nusu. Kwa hivyo wao walikuwa hawasikizani na Wayahudi kabisa. Hii ndio sababu hata Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria akaanza kuongea na mwanamke Msamaria. Wale wanafunzi wa Yesu walipotoka sokoni wakakuta Yesu anazungumza na mwanamke Msamaria, waliuliza Yesu, sasa hii ni kitu gani unatuonyesha? Hawa watu sisi hatuongeangi na wao, hawa watu sisi hatusikizanangi na wao. Na hata yule mwanamke Msamaria akauliza Yesu, wewe ni nani wa kukuja kuniuliza maji? Na wewe unajua wewe ni Myahudi. Myahudi unaniulizaje maji mimi Msamaria? So Biblia inapotaja kwamba Msamaria akamsaidia Myahudi, wapendwa, ndugu huyu hakuwa akifanya kwa sababu apate kitu, lakini alifanya kwa sababu roho yake ilikuwa imempata Mungu na imembadilisha kiwango ya kwamba alikuwa akifanya bila kutarajia malipo, bila kutarajia sifa, lakini alitaka kuwa mkarimu kwa sababu aliona hiyo ni kumtumikia Mungu. Na mimi ningesema yapendwa, ni vema kusikiza vile Yesu alivyosema, tuachane na shughuli nyingi na kujishughulisha na mambo ambayo tunadhani yatatupa kibali mbele za Bwana, na turudi mbele za Bwana kunyenyekea chini ya miguu ya Bwana ili atukweze kwa wakati wake. So mambo ya kumtumikia Bwana hayahusiani na kile tunachofanya, lakini yanatakana yahusiane na vile tulivyo. Kiingereza inasema ya kwamba we must ensure we do not neglect the first and most important part, that is being in constant relationship with God. Jambo la muhimu wapendwa, ambalo tunahitaji kutazama katika maisha yetu ni kuhakikisha ya kwamba tuna uhusiano mzuri na Mungu, na ule uhusiano wetu mzuri na Mungu na ukaribu wetu na Mungu utatusukuma kutenda mema ambayo yatapata kibali mbele za Bwana. Lakini ukisukumwa na hali ya kutenda wema na roho yako haiko karibu na Mungu, haijabadilishwa, utakosa kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu ya mambo ambayo unadhamini wewe, kwa sababu hauna msukumo wa ndani wa kufanya mambo hayo, na hata baraka za Mungu hautaweza kuzipata. Martha akakuwa amechanganyikiwa, akawa ameshughulika sana na mambo mengi hadi akakosa nafasi ya kuwa mbele za Bwana. Martha akahusika sana na kutenda na akasahau kuwa, akasahau kunyenyekea kiwango cha kuwa mbele za Bwana. Wapendwa, Ukristo wetu hautaleta maana kama tunashughulika sana na kile tunamfanyia Bwana. Lakini Ukristo wetu utakuwa wa muhimu kama tutafanywa kuwa wana, kuwa watu ambao tunaomtumikia Bwana, kuwa watumishi wa Bwana.
Kwa hivyo hali ya sisi kuwa tunafanywa kuwa, na unafanywa kuwa wakati ambapo unajikabidhi mbele za Bwana. Biblia inasema watu watasimama mbele za Bwana siku moja wakisema, tulikufanyia hii, tukakufanyia hii, tukakufanyia hii. Yesu atawaambia siwajui. Kwa nini Yesu atasema hawajui? Ni kwa sababu kufanya hakukufanyi uwe, ni Kristo anakufanya uwe. Bwana asifiwe. Unakubalika kuwa mwana wa Mungu, kuwa unapata kibali, kuwa unapata neema na msamaha wa Mungu, unafanywa kuwa kwa kupewa kama zawadi kutoka kwa Bwana. Na siri ni kukaa chini ya miguu ya Yesu kama Martha alivyo, kama Mary alivyofanya, kujiachilia mbele za Bwana, kusema ya kwamba mimi sina kitu cha kukupa, lakini wewe ndiye una mambo ya kunipa. Siku moja Petro akamwambia Yesu, niende wapi kwingine? Kwa sababu kwako ndipo kuna uzima, kwako ndio kuna maneno ya uzima. So Mkristo, ni mambo gani ambayo wewe unajishughulisha nayo kila siku, ambayo huchukua muda wako mwingi? Kuna watu wengi tunajihusisha na activities, mambo mbalimbali hata ya kiroho, tukidhani ya kwamba ndiyo yatatupa kibali mbele za Bwana. Mambo ya kiroho ni mazuri kuyafanya, lakini ni nani anastahili kuyafanya hayo mambo mazuri? Ni yule amefanywa kuwa mwana. Haleluya! Ni yule amesamehewa dhambi zake, ni yule ambaye jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima, ni yule amefanywa kuwa, ni yule ambaye alijipeana kwa Yesu, Yesu akamtengeneza, ni yule ambaye roho yake imegeuzwa. Kwa hivyo anapofanya yale anayofanya, anafanya kwa sababu yeye amefanywa kuwa hivyo. Najua kuna mengi ambayo unaweza kujifunza hapo kama Mkristo. Nisome mstari ya mwisho ambayo ni ya Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili. Ningetaka kusoma mstari ule Wafilipi sura ya pili, nisome ule mstari wa 8 na 9. Naam, zaidi ya hayo, nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Huyu ni mtu wa Mungu ambaye anahimiza watu ya kwamba yeye yale aliyokuwa amefanya yote, aligundua ya kwamba hayakuwa yanampa kibali mbele za Mungu kwa njia yote, na akasema nimehesabu yote kuwa ni hasara, na nimeona jambo moja la muhimu ni kumpata Yesu, ili akishanifanya kuwa yule mwana wa Mungu na kuwa Mkristo, kunibadilisha kuwa ni mwenyeji wa ufalme wa Mungu. Sasa yale ambayo naweza kufanya kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu yatakuwa yanafaa, lakini hayo mengine yote yamekuwa ni hasara. So ni nini ambacho Paulo Watu ni kwamba tusizingatie sana mambo ambayo tunayofanya kuwa ndiyo yatakayotupa sisi neema na kibali mbele za Bwana, lakini lazima tujitolee roho zetu kwa Kristo, tukaweze kusema ya Bwana, sisi kazi yetu haitakuwa na maana kwako, lakini tufanye kuwa wana wako, ili tunapofanya tufanye kama wana na tuwe tunafanya kama kwamba tunakufanyia wewe, ili utubariki. Lolote ambalo tunalofanyia Bwana tufanye si kwa sababu sisi tunaweza fanya, lakini tufanye kwa sababu tumepewa neema ya kufanya, tumepewa kibali tunachofanya ili kikaweza kukubalika. Naomba Mungu atusaidie sana. Mfano huu wa Martha na Mary utusaidie. Yesu hakuwa akisema ya kwamba Martha alikuwa anafanya kazi mbaya. Yesu hakuwa akisema Martha alikuwa anafanya vitu visivyokuwa vya maana. Lakini kuna neno anasema hapa, unajishughulisha na mambo mengi ukidhani ya kwamba hayo ndiyo ambayo yatakupa kibali mbele zako. Lakini kile kitakupa kibali mbele zangu ni kile ambacho dada yako amefanya. Kuacha kushughulika ili anipendeze, lakini kuacha mimi nimtumikie, nihudumie roho yake, ili kwamba akitoka pale afanye kwa sababu nimemhudumia, afanye kwa sababu ameshawishika kutoka katika moyo wake. Kumtumikia Bwana ni vyema, lakini wapendwa, wacha Mungu aweke ndani mwetu karama hizo za kumtumikia kwa sababu tumejitolea. Wacha Mungu atupe ule msukumo tunapoanza kutumika, tusitumike tu kwa sababu tunataka, lakini iwe ni kwamba tuna msukumo wa kumpenda Bwana kiwango cha kumtumikia, ili utumishi wetu usiwe mzigo, ili utumishi wetu usiwe ya kwamba utalalamika. Utumishi wako uwe unafanya kwa hiari na kwa furaha katika Bwana. Haleluya. Utafurahia kufanya, kwa sababu si kwamba wewe ndiye umechagua kumfanyia Bwana, lakini huduma ya Bwana iko ndani yako. Bwana amekupa hiyo neema. Wapendwa, hata kama ni kutoa sadaka, utatoa mpaka uanze kutukana tena hata Mungu, uanze kusema nimetoa kila siku, mbona utosheki Mungu? Kila siku unakuja nini? Na ndio sababu utasikia watu wana malalamiko, wanatumikia Mungu lakini wanalalamika sana. Unaenda unatembelea mtu hospitali, unamuombea, tena unasikia amekuwa mgonjwa, anakupigia tena simu tena anakuja. Unasema hii mtu kitu gani? Kwani unauguanga nini kila siku mimi kuja kwako kukuombea? Unasikia ni kama mtu anakusumbua, kwa sababu ni wewe unataka kupata kibali kwa kufanya mambo. Wapendwa, kama Mungu amekugeuza katika moyo wako, hautachoka kutenda mema. Haleluya! Utatenda mema kila wakati na itakuwa ndio furaha yako, kwa sababu hivyo ndivyo ulivyo. Umeundwa kutenda mema. We si kifaa tu cha kutenda mema, lakini umeundwa kutenda mema, ili wakati ambapo hata unawasamehe watu wanaokukosea, hautaambiaga mtu nilikusamehe jana tena nakurudia. Wewe unataka nikusameheke kila siku? Mimi nimekusamehe jana na hiyo imetosha. Hatutakiwi kuwa hivyo wapendwa. Kile tunahitaji kufanya ni kwamba Mungu atujalie tukaweze kutumikia Bwana, si kwa sababu ya kwamba tunataka kumtumikia, lakini kwa sababu Bwana ametufanya tuwe sehemu ya utumishi. Bwana asifiwe sana. Nataka tuombe mchana wa leo, tumwambie Bwana, wewe ndiye utufanyaye, wewe ndiye ututengenezaye, wewe ndiye ambaye unaweza kutufanya kuwa vyombo vitakavyokubalika mbele zako.
Ili tunapokutumikia Bwana, tukutumikie si kwa sababu sisi tunaweza, lakini ni kwa sababu ya vile umetufanya. Zungumza naye Bwana. Mimi nazungumza naye kwa sababu kwa kweli nahitaji msaada wake Bwana. Baba, ninajua ya kwamba umeniokoa na ukaniweka katika dunia hii, mahali ambapo Bwana